Yes, kutoka hapa Upanga CCC Tanzania tunakuletea tuko katika kongamano zuri kabisa la Alpha. Kongamano hili linalohusu kuweza kuwafikia vijana wanaoweza kutamkwa kwa jina la Gen Z, kuweza kuwafikia vijana kizazi kipya wanaoitwa Gen Z. Ni kongamano ambalo limeandaliwa na shirika hili la Alpha, lakini wenye hii programu ya kuweza kuwafikia vijana kwa habari ya kufikia kumjua Yesu, kumfahamu Kristo. Na tuko na mwenyekiti wa CPCT Tanzania ambaye ndio mgeni rasmi, Mtume na Askofu Fernandes, lakini pia tuko na viongozi wa Alpha Africa, lakini pia na hapa Tanzania tuko naye pia makamu askofu mkuu wa TAG, Dr. Magnus Muhiche. Tuko na mkurugenzi wa Alpha Africa Kingston Ogango kutoka kule Kenya. Tuko na mkurugenzi wa Alpha hapa Tanzania Mchungaji Daniel Mwangili, na wote tutapata wasaa wa kuweza kuzungumza nao, waelezee Alpha ni nini, mikakati walionayo kuhusiana na kuweza kufikia hiki kizazi kipya, lakini pia mafanikio ya Alpha ni nini toka imeanzishwa mpaka kufikia sasa hivi. Lakini kwa wewe ambaye unatamani pia kujiunga na programu hii kuweza kuitumia Alpha kama ni mchungaji, wewe pia unaweza kupata nafasi ya kuweza kuwasikiliza viongozi hawa wa Alpha na ukaweza kuitumia programu hii kanisani kwako kuweza kufikia kizazi kipya. Tunafahamu kabisa kuweza kufikia vijana hawa ambao ndio kizazi cha kesho, basi unaweza ukaliinua taifa kwa namna hiyo. Na sisi tuko hapa kukuletea tukio hili na kongamano hili zuri sana linaloendelea hapa CCC Upanga, ukiwa na mimi Mercy Malio.
Yule mwenyeji wetu yuko wapi? Atambulisha wageni.
Pastor, karibu. Wewe ni our host, you are our host.
Yule wa Alpha ameondoka, nitaka nimtambulishe mwenyekiti wetu wa
Alpha. Yule wa Alpha yuko wapi? Naona tumemwacha chini.
Si yupo pale.
Huyo.
Kile
Ah, yupo.
Naomba watambulishe.
Yupo. Ah, kumbe yupo bwana.
Labda nianze mimi sasa.
Sawa sawa.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nishajitambulisha kama mwenyekiti wa CPC mkoa huu wa Dar es Salaam.
Been already introduced as a CPCT region of Dar es Salaam.
Awali nilisema kwamba tunatarajia kumpokea mwenyekiti wa CPCT Taifa.
First of all, I spoke that we are expected to receive our national chairman of CPCT Tanzania.
Ninashukuru amekwisha kufika sasa.
Thank God has arrived already.
Mwenyekiti, karibu.
You are welcome, our chairman, national chairman.
Timu ya Alpha iko hapa, introduction mhusika, lakini mimi nikukaribishe kwenye
The team of Alpha is here. Our host is going to introduce us. I'm going to welcome him for introduction.
Nafurahi kukuona. Asante sana. Karibu.
Thank you so much.
Asante. Tunashukuru sana mwenyekiti baba kwa kufika. Mungu akubariki sana. Mimi naitwa Daniel Mwangili, ni kiongozi wa Alpha Tanzania, lakini pia nimeambatana na viongozi wangu wakuu wa Alpha Africa. Tunaye Reverend Kingston Ogango, yeye ni mkurugenzi wa Alpha Africa, lakini pia tunaye mchungaji Halton Rugaria, yeye ni mkurugenzi wa mafunzo Alpha Africa. Lakini pamoja nasi tunao watumishi wa Mungu wengine. Halton anatoka Kenya, pamoja na Kingston wanatoka Kenya, lakini tunaye Boy Pelo kutoka South Africa, she's from South Africa. Yeye anasimamia branding pamoja na marketing ya Alpha Africa. Lakini pia tunaye Pastor Wahu. Pastor Wahu, she's from Kenya na yeye ni youth director wa Alpha Africa. Kwa hiyo huu ni ujumbe kutoka Africa, Alpha ambao tumeambatana nao kwenye kongamano letu. Lakini pia tunaye mchungaji Bishop Mbuke, yeye anatoka Mwanza. Tuna kitu tunaita Alpha Hub Church, yeye ni mmoja kati ya Alpha Hub Church yetu ya hapa Tanzania. Asante.
Mbona mimi hujanitambulisha?
Ndio nataka kunaona mkono wangu nilikuwa nimepanda.
Nilikuwa naogopa protocol ya huko. Najua tu mwenyekiti.
Wa CPCT mkoa
Naomba tu mwenyekiti apumzike kidogo wakati tunaangalia mazingira kule.
Okay.
Karibu mwenyekiti.
Asante sana.
Kutoka hapa Upanga CCC, na tuko hapa katika kongamano zuri kabisa la Alpha, na kongamano hili ni kongamano ambalo liko mahususi kuweza kuwafikia vijana ambao hawaendi makanisani. Tutatamani kufahamu mengi kuhusiana na hii Alpha ni nini. Tuko hapa na makamu askofu mkuu wa TAG Dr. Magnus Muhiche. Atatuambia ni nani na kuhusiana na kongamano hili, na yeye kama baba na mchungaji amejipangaje pia kuweza kuwafikia hao vijana kuhusiana na hiki kitu kizuri ambacho kimeandaliwa hapa. Yuko pia mwenyekiti wa CPCT Mchungaji Fernandes yuko hapa, lakini pia tutakuwa na viongozi wengine pia wa Alpha, tutazungumza nao pia kuhusiana na hili kongamano zuri ambalo linaendelea hapa CCC Upanga. Shikamoo.
Marahaba mama, ujambo?
Bwana asifiwe baba.
Amina.
Habari za majukumu?
Kwa kweli tunamshukuru Mungu anatusaidia.
Tunaomba tufahamu baba kwa ufupi kuhusiana na hili kongamano ambalo limeandalia hapa. Wewe ni mchungaji na tufahamu haswa limelenga nini na nyie mmekusudia kufikiaje au vijana kama ambavyo wamesema ni mahususi kwa ajili ya vijana.
Asante sana ndugu mtangazaji. Nashukuru sana kwanza kunipa fursa hii na kuuliza swali hili. Ni kweli tuko kwenye kongamano la Alpha ambalo litafanyika hapa CCC Upanga. Alpha mimi si niko familia nayo kwa maana kwamba mkurugenzi wa Alpha hapa Tanzania alishawahi kufika kwangu akanieleza kuhusu Alpha na madhumuni yao. Kwa kweli nilibarikiwa na nikaona wana malengo mazuri, kwamba Alpha ni chombo ambacho kipo kuhamasisha vijana ili pia wawafikie vijana wenzao, na nikaona mikakati walio nayo inaweza ikaleta mapinduzi kwa vijana. Kwa hiyo nilimkaribisha pale, alifundisha pale kanisani kwangu, na baada hapo akanialika kwamba wameandaa conference hapa. Mimi ni mwalikwa, sio mwandaaji, ni mwalikwa kwamba askofu, tafadhali uje, kwa kuwa wewe tayari umeshaonja, pengine unaweza kuwa shahidi. Kwa hiyo mimi leo niko hapa shahidi, na kwenye conference hii nitakuwa natoa ushahidi. Ehe. Kwa hiyo hiyo ndio kazi yangu leo, niko hapa. Kwa hiyo nashukuru sana, na kwa kuwa mtakuwepo bila shaka kwenye conference yenyewe, mtaweza kupata yale maudhui yenyewe hasa halisia. Maana tupo hapa leo na mkurugenzi wa Alpha Tanzania, lakini pia tuko na mkurugenzi wa Alpha Africa, na tuna ujumbe kutoka South Africa, tuna ujumbe kutoka Kenya. Ni kongamano, I mean, ni conference nzuri, ni nzuri, na kama tukaipokea na tukaifanyia kazi, tunaweza kufanya mageuzi makubwa sana kwa vijana. Na vijana wanahitaji special strategy, sio hivi kienyeji tu. Kwa hiyo nadhani tutakuwa tumepata chombo kizuri kitakachosaidia vijana wetu.
Pengine kwa uchache kati ya vile ambavyo ulivisikia kutoka kwa mkurugenzi huyu wa Alpha hapa Tanzania, unaona vinaweza vikasaidia vijana kuweza au pengine kuweza wao kufikia yale malengo ambao wameyakusudia?
Kusema kweli, nilivyosikia na alivyofundisha pale kanisani kwangu, naona uwezekano wa kuweza kufikia yale yaliyokusudiwa ni mkubwa sana. Kwa sababu ni kama nilivyosema, mikakati yao imekaa vizuri sana. Na kama Watanzania tutapokea vizuri wachungaji, tutawasaidia vijana wetu, na vijana wetu watakwenda kwa vijana wenzao, tunaweza kuponya vijana wa taifa letu.
Pengine ni nini wito wako sasa kwa wachungaji watakapoliona hili, walipokeeje ili kuhakikisha wanatimiza hili?
Okay. Wito wangu kwa wachungaji, mimi naomba tu walipokee hili, walichukue, walifanyie kazi kwenye makanisa yao, na tuwasaidie hawa vijana. Si kwamba walipokee tu wakatue mzigo kwa vijana. Unajua kuna kupokea alafu mtu anaondoka na kwenda na tua tu. Lakini hii ni kupokea na kwenda kusimama na vijana na kuwawekea mikakati kabisa. Itakuwa manufaa makubwa kwa kanisa, itakuwa manufaa makubwa kwa taifa. Kwa sababu kundi la vijana kwa kweli ndio kubwa katika nchi. Unaona, na lipo lipo tu. Sasa shida ni ambayo nimeitafakari nikaangalia, hatujaona ile nguvu ya vijana, umuhimu wa kuitumia ile nguvu ya vijana. Lakini shetani anajua nguvu ya vijana na anaitumia kikweli kweli. Sisi tumebaki tunaangalia tu. Kwa hiyo wito wangu kwa wachungaji, tafadhali hawa vijana hebu tuipokee hii huduma na twende tukaiuze makanisani ili ifanye mapinduzi makubwa kwa vijana. Shetani, ukisoma katika kitabu kile cha Kutoka, unakuta kuna wakati Farao alisema nini? Wakati Musa anasema nataka kutoka na watu hapa Misri. Farao akasemaje? Mnataka wakina nani wanaenda huko? Akasema basi muende ninyi wazima, watu wazima tu, msiende na vijana. Lakini Musa akasema nini? Tunaenda na vijana wetu. Ni shida, hatujajua ile nguvu iliyomo ndani ya vijana. Shetani anajua umuhimu wa nguvu iliyomo ndani ya vijana. Sasa ni wakati wa kuelewa nguvu iliyomo ndani ya vijana, kuikamata na kuitumia vizuri. Naona vivyo hivyo hata kwa taifa. Taifa wakielewa nguvu ya vijana walionayo, wakaikamata na kuitumia vizuri, na kuambia tunaweza kupata manufaa makubwa. Oh, nisi nikaanza kuhubiri, maana naanza kusikia upako. Na kwa kuwa nitakuwa na kipindi kidogo kidogo cha utangulizi, nitazungumza kidogo kuwatia moyo wachungaji wenzangu. Asante sana.
Tukiwa hapa CCC Upanga katika kongamano zuri sana la Alpha ambalo linaendelea hapa, tuko na mgeni rasmi ambaye ni Askofu Dr. Fernandes. Atazungumzia kwa ufupi. Yeye ni mgeni rasmi, atazungumzia kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea hapa.
Mimi kama mwenyekiti wa CPCT nimekuja hapa kufungua mkutano kwa sababu ninaamini kuhusu vijana. Ndani ya nchi yetu Tanzania karibu 70% ni vijana, na kama sisi hatutaweza kuwatunza hao vijana, sijui nani atawatunza. Na hii dunia inapelekesha watu kwa haraka sana. Na tuna watu ambao ni Gen Z ambayo wanakimbia kuliko sisi wazee. Hivyo tunahitaji kuwatuliza kidogo, kuwaongoza kidogo, kuwapa hekima zetu ambayo tumepita na sisi wakati tulikuwa kijana. Ndio maana nimekuja kufungua hiyo mkutano. Asante.
Pengine una neno gani au wito gani kwa wachungaji katika kulipokea hili na kulipeleka kwa vijana ambao wako makanisani katika kuhakikisha wanakwenda kupokea hii programu nzuri ya kuweza kuwasaidia?
Ndio kitu ambacho ninasema sasa hivi tuna shida na vijana. Hata kuja kanisani wenyewe vijana ni shida. Lakini njia ya kupata vijana ni chakula. Tukiwapa soda kidogo na maji kidogo na keki moja tu watakuja. Na hapa wakija ndipo sasa tunawafundisha. Hiyo changamoto iko kubwa sana ndani ya nchi yetu. Kama vijana sasa hivi hata mahubiri hawaendi. Wao wako kwenye simu tu, WhatsApp, sijui social media, kila kitu. So sasa na sisi kama wachungaji pia tubadilike, twende na kwenye WhatsApp pia, twende kutafuta vitu jinsi ya kuwafikia hawa vijana na kuwatunza, kwa sababu kesho kutwa tutaulizwa sisi, wale ni watoto wetu.
Ni wajukuu wetu, lazima wao ndio kesho kutwa wataendesha nchi yetu. Ndio maana napenda kueleza wachungaji na maaskofu, hebu tujaribu. Biblia yangu inasema kwamba vijana wana nguvu. Kama tunaweza kuwashika hao vijana, watafanya vitu vikubwa ndani ya nchi yetu. Hivyo ninaomba tu, hebu tutafute jinsi ya kuangalia hii program ya Alpha tuweze kuwasaidia hao vijana wetu. Asante.
Karibu, tunatamani kufahamu kidogo kuhusiana na ili kongamano linalofanyika hapa kuhusu hii Alpha ni nini, wewe kwa uchache wa kile ambacho unakifahamu na namna ambavyo unafikiri kitakwenda kuwanufaisha vijana. Karibu.
Naitwa Mchungaji Valentine Felix Mbuke, mchungaji kiongozi wa kanisa Beacon Mission Christian Center pale Mwanza. Yeah. Na namshukuru Mungu nimefahamu hii program ya Alpha muda sio mrefu, lakini nilivyosikiliza maelezo yake yalini interest kwa sababu inahusiana sana sana na jinsi ya kuwaleta vijana kwa Mungu. Kwa sababu sio vijana wote, vijana wengi hawezi kuhudhuria wengine mikutano mikubwa ya Injili, na kwa namna hii, hii ni program ambayo inakwenda ni kama majadiliano, maongezi, haita unamuuliza, inajibu tu maswali, kwa nini niko hapa, kwa nini naishi, alafu taratibu mpaka mnafikia kufahamu Roho Mtakatifu ni nani, na kwa namna hiyo sasa, kwa namna hiyo nimependa inahusisha ni kama makundi madogo madogo, ni kama home cells kind of, lakini ndani yake na ushirika, mnaweza mkawa mnashiriki kama biting au chakula kwa pamoja, na kupitia namna hiyo ultimately lengo lake kubwa baadaye unaweza ukampata huyu kijana kumrudia Mungu na kuja kwa Mungu. Sasa nilipenda kwa sababu mimi ninahusika sana na vijana, na kwa sehemu kubwa tuna program mbalimbali, nimeona inaweza kafanya kazi hata kwenye na Teen Challenge, kituo pale cha vijana wa Raibu. Kupitia namna hiyo inaweza ikawa kwa namna, inakuwa namna rahisi ambayo anaongea mtu anajifungua wazi mpaka unamuongoza kwenye njia sahihi. Kwa hiyo nimeona ni program ni incorporate katika kanisa letu la hapo TAG BMCC kama moja ya tools ambazo zitatusaidia sana kuwaleta hasa vijana wengi kwa Yesu.
Kwa hiyo unafikiri hii programu inaweza ikasaidia vijana kuweza au pengine hii programu ya Alpha ikaweza kufikia lengo?
Yeah, exactly. Exactly. Kama utaifuatilia na kwa program zake, kwa sababu imeweka hata baadhi ya viongozi, nani atafanya nini, nani atafanya nini. Sasa kwa kuifuatilia vizuri, ukimaanisha kuinvest, inafikia lengo kabisa. Unafikia hata watu wale ambao hukuwaza kama ungeweza kuwafikia. Kwa hiyo nadhani ni nzuri kwa makanisa hasa evangelical yote ambayo yanaamini katika wokovu, katika kuwasaidia, kuwafungua vijana. Ni one of the tools ambayo nimeiona tukikumbatia itatusaidia.
Niko na mkurugenzi wa Alpha Africa hapa, Mr.
Kingston Ogango.
Okay. Na tutatamani kuzungumza naye machache kuhusiana na conference inayoendelea hapa, lakini pia kuhusiana na Alpha haswa. Lengo la hii Alpha ni nini, na pengine toka wameanza wamefanikiwa kwa kiasi gani kuweza kufanikisha kile ambacho walikuwa wamekikusudia haswa. Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe sana.
Kufahamu kwa majina yako.
Kwa majina naitwa Kingston Ogango. Mimi nimezaliwa na naishi Nairobi, Kenya, lakini kazi yangu ina upana wa Afrika kote, kuanzia kule Liberia hadi kusini South Africa. Na kazi yangu ni kufanya kazi na makanisa na zile organizations zingine ambazo zinaendesha kazi ya evangelism. Ndio.
Sawa, tufahamu kuhusiana na Alpha, haswa Alpha ni nini na imeanza lini na mipango yenu au malengo yenu ni nini?
So Alpha ni jinsi ya kufanya uinjilisti, lakini ina sehemu tatu ambayo tunaweza leta watu pamoja, wanakula kwanza, wanaangalia video ama wanasikiza, tunaita Alpha ya kusikiliza, alafu wanakaa pamoja na kujadiliana. Kwa hasa kwa kijumbe cha unasemaje, generation ya wakati huu ambao hawezi kwenda kwa ule mkutano mkubwa, ama wale watu pengine wanatokea kwa jamii ambao hawezi kubalika kuja kwa uwazi kupeana maisha yao kwa Yesu. Wanakuwa na wakati wa kujadiliana, Yesu ni nani? Mbona alikufa? Niwezaje kupata imani? Na nitasomaje Biblia? Na inaendelea, Roho Mtakatifu ni nani? Na tumeona watu wakitembea hivyo, wengi wanafika mahali wanaelewa kwa nini hili jambo la kuokoka lina maana, na wanapeana maisha yao kwa Yesu. Sasa hivyo ndio tunafanya, ni ya kuwasaidia watu ambao wako na pengine hata washakuwa Wakristo, lakini kwa jambo fulani ama kwa tatizo fulani kwa kanisa wakatoka kwa kanisa na wanataka sasa kurudi kwa imani, wanapatiwa hiyo nafasi. Ama kwa zile jamii tuseme kama za Wahindi, Waislamu ambao hawezi kutoka kwa uwazi, wanataka kumpatia maisha yao kwa Yesu, wanaweza kuja. Na kila wakati Alpha inaandaliwa inakuwa na chakula ili watu waweze kujumuika pamoja, alafu wanakaa wanaangalia video ama wanasikiza, alafu wanajadiliana, na inaendelea hivyo kwa wiki kama 12, na tumeona watu wengi sana wakija. Na pia Alpha inatumika kwa magereza, watu wengine wanaweza itumia kwenye makazi au kwa biashara zao, ama saa ingine inatumika kwa hali kama zile kuwafikia wale wa Katoliki na madhehebu mengine. Ndio. Ndio.
Toka imeanza mpaka sasa hivi mmeona mmeweza kufikia malengo yale ambayo mlikusudia?
Kama mwaka jana peke yake, duniani kote tulifikia watu milioni 2.5 ambao waliweza kwenda katika Alpha. Na wakati huu Afrika, mwaka jana mpaka wakati huu nchi 33 zinafanya Alpha. Sasa tunaona inazidi kuenea na bado tunataka watu wengi waweze kuijua. Ndio.
Wachungaji wanaotazama sasa hivi wanawezaje kufahamu kutumia hii Alpha ili waweze kuwafikia vijana kwa habari ya kuwaleta wenzao kwa Yesu?
Wale wako katika conference watasikia tukiwaambia, lakini tuna ofisi hapa Tanzania, tuna mkurugenzi wa Tanzania ambao anaweza kuja kwa kanisa zao na kuwaambia jinsi ya kuendesha Alpha. Lakini pia tuna hii Alpha mtandaoni, wale ambao hawezi kuja kanisani wanaweza enda pale mtandao, wanaweza weka pale jina zao na tutawafikia sisi. Na tumeona kwamba ni hali rahisi ya watu wengi, hata wale ambao wako mtandaoni. Ukiangalia vijana wengi sahii wako mtandaoni, hawezi kuja kanisani, tunaweza wafikia pale mtandaoni. So ipo na tunaweza kuwafikia popote walipo, bora tu tuweze kujua wana hamu ya kujua Alpha ni nini. Na pia wachungaji tunawakaribisha sana waweze kutufikia na tutaweza kuwapelekea Alpha. Ndio.
Katika wale ambao mmeweza kuwafikia watu hayo mamilioni ambao mmesema mmewafikia, unaona kwamba kuna mwelekeo wa wao kuweza kweli kumfikia Yesu?
Wengi sana, na wengi wana ushuhuda ambao kuonesha maisha yao yamebadilika. Walikuwa kitu fulani, wamebadilika, wanatembea na Yesu, maisha yao yamebadilika kwa sababu wamempata Yesu, na wenyewe wamekuja wakapatia ule ushuhuda jinsi maisha yao, na wao pia unaweza ona maisha yao yamebadilika. So tumewaona wengi sana. Actually kwa ujumla kabisa ni watu kuliko milioni 30 duniani tangu Alpha ilipoanza kama miaka 50 iliyopita, ambao washatumia hii Alpha kujaribu kupata Yesu. Yeah.
Lakini kwa kumaliza, malengo yenu ni nini au maono yenu ni nini kuhusu hii Alpha?
So malengo yetu ni kuwa Afrika ukiangalia asilimia karibu 70 ni vijana. Na ukiangalia kwa makanisa hao vijana hawapo kabisa, wengi wanatoka kanisani, wengi hamwendei Mungu. Sasa ni jinsi gani tutawaleta kwenye kanisa? Hawataenda kwa ile mikutano mikubwa ya crusade. Sasa Alpha ni chombo kizuri kinazowaleta kwa sababu pia wana maswali mengi sana, na Alpha inakupatia fursa ya kuuliza maswali. Maswali yoyote unaweza kuuliza, naweza kujibia. Kwa siku ya ibada Jumapili, mtu hawezi kusema nina swali na mchungaji awajibu akiwa jukwani, lakini kwa kitengo cha Alpha wanaweza kuleta haya maswali yao, yale mazuri, yale mambo wanatatizika nayo, na inaweza kujibiwa kwa sababu wako kwa kikundi kidogo kidogo, kwa vile kila Alpha inafanyika kwa vikundi vidogo vidogo, na watu wanaweza kujibiwa, wanaweza kuwa na urafiki na wengine na waweza kupata suluhisho. Ndio.
Nashukuru sana.
Asante sana. Asante.
Naitwa Daniel Eliuta Mwangiri, mimi ni kiongozi wa Alpha Tanzania. Kulikuwa na maswali yaliyokuwa yameibuliwa kwamba vijana wengi hawaendi makanisani. Kwa hiyo kukafanyika utafiti kujua kwa nini vijana hawaendi makanisani, na ikabidi yaulizwe maswali kwa vijana wenyewe. Kwa vijana wakasema sisi hatuendi kanisani kwa sababu kanisa linajibu maswali ambayo hatujayauliza. Kwa lugha nyingine ni kama walisema kanisa halijatupa nafasi au haligusi hitaji tulilonalo. Kwa hiyo wakaona wale waliofanya utafiti kwamba kuna haja ya kutengeneza nafasi kwa ajili ya vijana. Wanapokuja kwenye nyumba za ibada, wana vitu vyao wanavyotaka majibu, wana maswali wanayotaka majibu. Kwa hiyo tutengeneze nafasi ambayo wale wenye maswali waweze kupata majibu ya maswali yao. Kwa hiyo wakatengeneza hii program ya Alpha kama nyenzo ya kuwafikia vijana wasiokwenda makanisani ili waweze kuwa na nafasi ya kuuliza maswali, kupata majibu ya maswali yao na kuwa na mijadala kuhusu imani, maisha na Mungu. Kwa hiyo programu hiyo baadaye ikakua duniani kote na sisi Tanzania tukawa tumefikiwa. Tunayo Alpha Tanzania kama shirika, lakini kama programu ambayo tunafanya kazi pamoja na makanisa, mashirika mbalimbali katika kuwafikia vijana na makundirika mengine katika jamii yetu. Na kuwafikia kwetu tunawapa nafasi ya kuja pamoja na kuwa na mazungumzo kuhusu imani, maisha na Mungu. Hivyo ndivyo Alpha imeanzia na mpaka kufikia kwetu Tanzania. Yeah.
Toka imeanza hapa Tanzania, mafanikio yapoje?
Toka imeanza hapa Tanzania, kwanza tumekuwa tukifanya kazi na makanisa ya Kievangelical, Protestant na Pentecostals, na tumekuwa tukifanya kazi na mashirika mengine yanayoshughulikia vijana kama Compassion International. Kwa hiyo sisi Alpha tunatoa nyenzo za kuwafikia vijana na kuwasaidia, alafu makanisa ama taasisi zinatumia zile nyenzo tunazozitoa. Kwa mafanikio kwa Tanzania, tumefikia makanisa mengi sasa bara na visiwani ambayo yanatumia programu ya Alpha kama nyenzo ya kuwafikia vijana, lakini pia tumekuwa na partners wetu kama vile Compassion International, wao wanatumia programu ya Alpha kwenye makanisa yao yenye vituo vya huduma ya mtoto na kijana nchi nzima, kama intervention ya kuwasaidia vijana kujifunza na kuwa na uelewa sahihi kuhusu Mungu. Kwa hiyo tumekuwa na mafanikio hayo kwa maana ya kushirikiana pamoja na makanisa, kushirikiana pamoja na mashirika ikiwemo Compassion International na kadhalika. Yeah.
Mikakati pengine?
Mikakati tulionayo ni kufikia makanisa yote Tanzania ya Kiprotestant, Evangelical pamoja na Pentecostals waweze kutumia programu ya Alpha kama nyenzo ya kuwafikia vijana. Kwa mikakati tulionayo ni kuendeleza uhusiano na kuanzisha uhusiano mpya na taasisi mbalimbali zinazoshughulika na vijana pamoja na makundi rika mengine ili tuweze kufikia pamoja kundi kubwa la vijana ambalo ndio taifa la leo na taifa la kesho pia.
Yes.
Ni nini neno lako tunapomalizia kwa wachungaji katika kuweza kukimbilia hii program kuweza kuwafikia hao vijana?
Wachungaji wanaweza kutumia programu ya Alpha kuweza kuwafikia vijana wengi, kwa sababu programu ya Alpha ni programu ambayo imeanzishwa kutokana na utafiti, na kama unavyofahamu tuna kizazi ambacho kinapaswa kufikiwa kimkakati, kizazi cha Gen Z. Kwa hiyo wachungaji wanaweza kutumia programu ya Alpha kama nyenzo muhimu ya kuwafikia hawa vijana au kundi rika hili la vijana na wakapata matokeo, kwa sababu Alpha ni nyenzo inayoweza kutumiwa na mtu yoyote akafikia vijana na matokeo ni makubwa, kwa sababu jinsi tulivyoweka, ilivyokuwa designed, ilivyoundwa ni kwa ajili ya kufikia vijana, na imeundwa kwa vile vitu ambavyo vijana wanapenda. Vijana wanapenda kusikilizwa kuliko kusikiliza, na hizo ni tabia za Gen Z. Gen Z wanapenda kusikilizwa kuliko kusikiliza. Kwenye programu ya Alpha tunawapa nafasi wazungumze, wanaelewa nini kuhusu imani, kuhusu maisha, kuhusu Mungu, na kuanzia hapo tunaweza kuwasikiliza na kuwasaidia. Lakini pia vijana wanapenda kutazama. Kwenye Alpha tuna video, wanatazama video alafu wanakwenda kwenye majadiliano. Kwa hiyo imetengenezwa katika muundo ambao ni rafiki kwa vijana, na vijana wanaweza kutumia nyenzo hii wakaweza kuwaleta vijana wengine wengi kanisani. Yeah.
Namba ya simu, mawasiliano kwa yule ambaye anatamani kujua zaidi na kupata maswali kutoka kwako.
Namba ya simu ni 0692 40 9595. 0692 40 9595. Iko WhatsApp na normal calls.
Kwa hapa Tanzania ofisi ipo maeneo gani, au mtu akitaka kukupata kwa haraka?
Tunapatikana Dodoma, tuna ofisi Dodoma, ndio headquarter ya Alpha Tanzania. Kwa hiyo tunapatikana Dodoma, lakini tunao Alpha Ambassadors wetu nchi nzima. Kwa hiyo kupitia mawasiliano hayo, uwe popote pale bara na visiwani, tunaweza kukuunganisha na viongozi wetu wa Alpha kwenye mikoa na wakakupa usaidizi wa kile ambacho utahitaji kujua zaidi. Yeah.
Nashukuru sana.
Amina, asante sana. Barikiwe sana watu wa NYTV, asanteni kwa support yenu. Amen.